Mtazamaji wangu, mimi naitwa Kuhani Nebart Mwakibinga, ni mtoto wa mtumishi wa Mungu, masihi wa Mungu, mpaka mafuta wa Mungu, Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha aliyepo Kimara Temboni, Dar es Salaam. Leo naona kama tuko huko baharini, huku tuko sehemu moja inaitwa Ununio Beach, maarufu Hawaii Beach, huku maeneo ya Bahari Beach, tunasema inaitwa Ununio Beach. Tuko leo tunabatiza watu hapa na watu leo atabatiza mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha wa Kimara Temboni, Dar es Salaam. Mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa nguvu ya kufungua watu, amempa nguvu ya kuponya watu, amempa nguvu ya kubariki watu. Leo wamepata nafasi ya kubatiza watu. Kama unavyotazama mpendo wangu, pengine kameramani unaonyesha watu namna walivyokuwa wengi namna pale. Kama unavyotazama watu ni wengi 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 sana. Kama tazama watu ni wengi sana, ni wengi sana. Watu hao hapungui 1,000. Watu wengi sana. Na anayebatiza ni mtu mmoja tu ambaye Mungu amempa kibali cha kubatiza watu kwa jina la Yesu ambaye ndiye mponyaji. Ubatizo ni ibada. Kumbuka ubatizo ni ibada. Ubatizo ni miongoni mwa ibada kubwa duniani. Ubatizo unafanyika ndani na nje. Ndio maana huwezi kuitwa Mkristo usiobatizwa. Ndio maana watu wengi baada ya kufundishwa maandiko sambamba na kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya pili 37 38, Paulo aliwaambia watu kwamba tubuni dhambi zenu, kila mmoja akabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo apate ondoleo la dhambi. Kumbe ukibatizwa kwa jina la Yesu Kristo unapata ondoleo la dhambi zako. Pia mtumishi wa Mungu aitwaye aliitwa Saulo, baadaye akaitwa Paulo. Huyu mtu alikuta watu ambao wanaabudu, watu wamebatizwa, watu wanatangaza Injili. Lakini aliuliza, jamani, kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19 na mstari wa kwanza mpaka pale wa sita, anaambia kwamba je, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Akamwambia hapana. Akaambia kwani mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akamwambia ubatizo wa Yohana. Akaambia Yohana alifanya ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini anayekuja nyuma yake, yani Yesu. Watu wale waliposikia maneno kama haya, huko nyuma alibatizwa, lakini waliposikia Paulo na kumwamini Paulo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na Paulo akaweka mikono yake juu yao, akaanza kuomba, ndipo wakaingia Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa mpendo wetu, ubatizo huu ni ibada. Baada ya ubatizo huu, wengi sana watafunguliwa, watakuwa kiroho, wataponywa, watabarikiwa, watainuliwa. Kama unavyoona pale mbele wanapiga makofi ya kushangilia sana, kwa sababu pana mtumishi pale ambaye amesimama kwa kufundisha mafundisho mbalimbali juu ya ubatizo. Ubatizo huu ni wa jina la Yesu, ni wa maji mengi, ni mfano wa kufa pamoja na Kristo, kufufuka pamoja na Kristo. Kumbuka leo tarehe 16 ya mwezi wa 4